Bwana Yesu asifiwe. Ni majira mengine ambayo tumekutana tena katika kipindi hiki kizuri kwa ajili ya mafundisho. Na mimi hapa ongea nanyi ni mchungaji Omondi Heneriko wa kanisa la Charity of Hope Community Church. Mara nyingi wengi wamependelea sana kwa kufupisha kuitwa Hope. Nimepata nafasi hii nizungumze nawe popote pale ulipo somo hili la leo, na somo hili limebeba ujumbe unaosema kuishindania imani. Tutaangalia kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Ndugu yangu, kabla sijaendelea, nataka upate utangulizi wa kujua mwandishi aliyeandika kitabu hiki ni Yuda. Na unapoangalia kabisa kwenye Yuda sura ya kwanza, anajitambulisha mwenyewe kuwa ndugu yake Yakobo. Na ujumbe huu uliandikwa kati ya mwaka wa 70 mpaka 80 BK. Na kulikuwa na makusudi ambayo yalikuwa yamesababisha Yuda aandike ujumbe huo kwa wakati huo. Na makusudi haya ni hayafuatayo. Kusudi la kwanza, Yuda alikuwa anawaonya kwa msisitizo mkubwa waumini kipindi hicho juu ya tishio la hatari la walimu wa uongo waliokuwa wameibuka kwa vishawishi vyao vya kuangamiza kabisa, kuiangamiza yale makanisa ya wakati ule. Kusudi lingine ilikuwa ni kwa kutumia nguvu, hasa anataka kuwapa changamoto hawa waumini wote wa kweli kwamba kilichobaki ni kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na ukisoma Yuda mstari wa kwanza utaona fungu hilo ambalo tumelisema. Kwa makusudi hayo mawili ndiyo maana ilisababisha Yuda akawaonya hao Wakristo kwamba waachane na zile imani za mafundisho ya upotofu, sasa waishindanie imani ambayo walikabidhiwa watakatifu. Na kama ni hivyo, ujumbe wangu una mambo hayafuatayo. Kuna jambo la kwanza ambalo nitaanza kulizungumza. Kwanza ni neno kuishindania imani au neno kushindania. Katika lugha ya Kiyunani neno hili lina maana ya kuteseka, kuwa katika shinikizo au kubwa au kupiga vita. Na lazima sasa tujitahidi kwa bidii kulilinda neno la Mungu na imani ya Agano Jipya. Ingawa kulilinda hivi kunaweza kuleta gharama kubwa na mateso makali. Lakini kama ni hivyo, tunatakiwa kujikana na hata ikibidi kukubali kifo kwa ajili ya Injili. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na anayesema maneno haya ni Paulo. Paulo aliyachukulia maisha yake ya Kikristo kama vita vilivyo vizuri. Alipigana sana dhidi ya shetani. Ukisoma Efeso 6 mstari wa 12 unayaona. Akasema ameumaliza mwendo wake. Tena ameumaliza mwendo katikati ya majaribu na vishawishi, na amedumu kuwa mwaminifu kwa Bwana wake. Haya ni maneno ambayo Paulo anayasema mwenyewe katika kitabu kile cha Timotheo sura ya 2 mstari wa 12. Na anasema kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tutamkana yeye, na yeye atatukana sisi. Kwa hiyo hili tusimame sawa sawa, tunahitaji kustahimili. Na kama tutaweza kustahimili, Basi tunaweza tukamkana yeye kwa vitu ambavyo tumevisikia, mafundisho ambayo tumesikia, lakini tukimkana yeye anasema anaweza kutukana yeye. Paulo anazungumza namna ambavyo ameitunza imani wakati wa majaribu ambayo alikutana nayo juu ya matatizo mengi, wakati huo akiachwa na marafiki wake na kupingwa na walimu wa uongo. Wakati huo kamwe hakubadili kweli ya kwanza ya Injili, alisimama hivyo hivyo na hiyo kweli bila kuibadili. Na kuishindania imani huku tunakokusema kuna maanisha haya yafuatayo: kuchukua hatua kali dhidi ya walio ndani ya kanisa linaloonekana wanayakataa mamlaka ya Biblia na kuipotosha imani ya kweli ya kale iliyotolewa na Kristo na mitume ambao nao waliitoa. Kwamba lazima muda huu tusimamie hii jambo hili ambalo linaonekana lilianzishwa mwanzo na Yesu Kristo mwenyewe na hata na mitume kwa wale ambao wanaipinga imani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kutangaza kwa watu wote kama kweli inayokomboa kwamba hii ndiyo inawezekana kutuvusha mahali popote tunapokwenda. Yohana sura 5 mstari wa 47 inasema, lakini msipoyaamini maandiko yake mtayaamini wapi maneno yangu? Yesu anazungumza na wale wanafunzi wake kwamba watu wayaamini maandiko. Kama wawezi kuyaamini maandiko, je, maneno yake ambayo ameyazungumza wanaweza kuyaamini wapi? Wale ambao wanamwamini Kristo kamwe wasiruhusu ujumbe wa aina yoyote kudhoofishwa, au ni ujumbe wa Mungu ambao unataka kudhoofishwa kwa kuhatarisha mamlaka yake ya kupotosha ukweli wake. Wasiruhusu jambo hilo likatokea mahali popote. Jambo langu la pili ambalo nataka kuwaambia ni hili lifuatalo. Kama tumeambiwa habari ya kuishindania imani, maana yake wateule wasimame. Kuna vitu vingi leo watu wanashindania makanisani, wanaviona vitu vya thamani sana, lakini Biblia inatuambia vitu tulichopewa. Paulo wakati anaongea na wale watu wakati ule aliwaambia, wala msisumbuke kwa jambo lolote lile, mnachopaswa kukisumbukia ni kushindania imani waliokabidhi wateule wa Mungu. Kanisa, tushindanie imani ya Kristo na imani iliyo kweli. Tushindanie imani ya Mwokozi wetu iliyo kweli. Na najua wakati wa kushindania imani kuna gharama kubwa, kuna mateso, kuna kifo, lakini tusiogope. Mahali ambapo unapaswa kuzungumza kweli, zungumza kweli tu. Usipindishe kwa sababu ya jambo lolote lile ambalo umewekewa mbele yako kwamba hii tunataka kukupa ufanye hivi ili uikane ile kweli. Hapana, usimamie ile kweli. Haiwezekani kuiacha kweli ambayo hakika ndiyo itatuwezesha sisi kuyajua ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kwenye ile Yohana inatuambia namna ambavyo hakika Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Kama Yesu ndiyo njia na kweli na uzima, hatuwezi hakika kufika mahali tukasahau jambo hili. Na anasema kama yeye ni kweli na njia na uzima, basi hatuna njia nyingine tunayoweza kuiendea. Tuitafute kweli mahali ilipo, nayo itatuweka huru na hatimaye itatufanya tufike katika uzima wa milele. Jambo langu lingine la pili, nataka nikupe mifano michache tu ndugu yangu kabisa ya watu ambao hakika wao walidumu na waliweza kuishindania imani ya kweli. Jambo la kwanza, Petro aliuawa huko Rumi kwa agizo la mtawala Nero, akisulubishwa kichwa chini miguu juu. Hala hakukana imani, hakukana. Na mfano mwingine mzuri kabisa, ingawa bado tunaendelea, ni Stefano. Huu ni mfano mmoja mzuri sana. Baada ya kuwa Yesu amewaambia wale jamaa kwamba hakika mtaenda mpaka mwisho wa nchi. Sasa watu wakafika mahali kama wamejisahau. Ndipo baada ya Mungu kuona kwamba sasa mbona watu hawa hawaendi eneo lile ambalo liliwaambia, Stefano alikamatwa.
Akawekwa kati pale, akaambiwa aikane imani ya Yesu, akakataa kuikana. Wakamweka kati, wakampiga kwa mawe, akauawa, akafa. Wanafunzi wakatawanyika. Walipoenda kila mahali waligonga injili hapo, wakakimbia. Wanagonga injili wakakimbia, wanagonga injili hapo wakakimbia. Kama ni hivyo, Andrea namba 2 hakika huko Akaya alisulubiwa huko kwa sababu ya kuitetea kweli, kuishindania kweli. Hakuwa na mzaa wala hakukuwa na muda wa kupinga na kuikana imani ya kweli. Yakobo huko Yerusalemu namba 3 alichinjwa kichwa na mfalme Herode. Watu hawa hawakuogopa, walisimamia kweli. Hawakuwa kama leo hivi watu wanapotishwa mara moja wanashindwa namna ya kuisimamia kweli. Namba 4 tunaona Yohana alikufa kwa magonjwa ya kawaida tu baada ya mateso huko Efeso. Na namba 5 tunaona Filipo huko Hierapolis Uturuki alifungwa kwenye nguzo na kupondwa mawe hadi mauti. Lakini hawa jamaa hawakuwa tayari kuiacha imani hii waliokabidhiwa. Walielewa, waliambiwa wataanza mahali fulani mpaka wataenda mwisho wa nchi wakihubiri Injili na wawe tayari kufa. Nao walikubali jambo hilo. Nathanaeli huko Bako, kwa sasa ni mji mkuu wa Azerbaijan, alichinwa ngozi, mtumishi wa Mungu huyu akiwa hai, kisha kukatwa kichwa kikaondolewa, lakini hakuikana imani. Alisimama imara juu ya kuhakikisha kwamba imani hii haitakanwa. Tomaso huko Madras, India huko, jambo ambalo lilimkuta, alichoma mkuki hadi kufa. Alikuwa tayari kufa, mkuki ule ulipochoma hapo, yuko tayari. Hakuikana imani, alisimama tu, hakuikana imani. Siku moja nikupe mfano huu kabla sijaendelea kumalizia kutaja hapa. Mfano huu mzuri, nilijiwa na mtu mmoja akafika akaniambia, sasa bwana mtumishi wa Mungu, kuna huduma moja unapaswa kuingia. Akaniambia wako tayari kukupa nyumba na watakupangishia nyumba Masaki mahali pale na watakupa gari, lakini ukubali kwamba hakuna neno ambalo utaitwa mchungaji. Wakaniambia mshahara tutakupa, ila kuna mambo mengine walionizuia nisiyatamke. Mojawapo waliniambia nisibatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mambo mengine ambayo walinikataza ambayo yanasababisha hakika ni ukane uungu wa Yesu Kristo. Baada ya kuzungumza katika mazungumzo hayo, tukaamua kwenda na watu hawa nyumbani kwangu. Nilipofika kule nyumbani kwangu tukakaa nao, wakaomba. Baada ya kumaliza kuomba, niliwaambia tangu saa hii sitaki kuwaona kwenye nyumba, ondokeni, maana mnanipa mafundisho mengine ya kuikana imani ambayo sitaki kuikana. Nami nilisimama nikiamini kwamba siwezi na wala sitaki kuikana imani ya Mwokozi Yesu Kristo. Niko tayari mimi nipambane na hawa jamaa, niishindanie imani ya kweli. Na ikawa hivyo, nikashinda jaribu hilo la kwao. Ndugu yangu, namba 8, Mathayo na Matia huko Ethiopia alichomwa mkuki naye hadi kufa, lakini hakuikana imani. Na Yakobo yule mdogo kule Misri, naye alikutana na matatizo mazito. Na ya mwisho kabisa ni ndugu yangu Yuda Simoni Mzelote huko Uajemi, alisulubiwa na kukata kichwa hadi kufa, pamoja na Paulo naye akiwa amepata mateso huko Rumi. Ndugu mpendwa ambaye unanisikiliza katika mafundisho haya, nilitaka tu nikupe mafundisho haya kwa ufupi ili uelewe namna ambavyo hakika Mkristo amepewa neema moja tu ya kuishindania imani. Vitu vingine hivi vyote mnavyoviona duniani vitapita. Wanapokuijia kwako kwa udanganyifu wa magari, kwa udanganyifu wa majumba, kwa udanganyifu wa vitu vyovyote ambavyo wameviweka kama mtego wa kuangamiza imani yako, Waambie siko tayari, niko tayari kwa ajili ya kumtangaza Yesu na siko tayari kuikana imani iliyo sahihi. Imani hii walituanzishia Yesu na wale mitume, lazima tuhakikishe kwamba tunaisimamia. Ni imani tu waliokabidhiwa watakatifu ndio wanastahili kuiendeleza. Wale waaminifu kwa Kristo wamewekwa wajibu kwa jambo hili tu la muhimu, waishindanie imani ambayo Mungu aliwakabidhi mitume na watakatifu. Kwa hiyo kama ni hivyo, watumishi wa Mungu hawa wanapaswa kusimama na kuishindania imani. Kwa leo nilitaka kukupa kionjo hichi, na nataka bado nitaendelea na wewe siku zitakazofuata nikufundishe kwa upana juu ya somo hili. Lakini kwa leo ninajua kabisa hakika kwa kionjo hiki haya yamekufikia wewe, utakuwa miongoni mwa watu ambao wanajifunza na utakuwa mtu ambaye hakika unaikana imani. Na kama hakika mnataka kutupata mahali tulipo siku zote ambazo mnataka kujifunza nasi, kuna namba za simu zinapita hapo chini yenu, mtaziona. Mkiwa na mahitaji, maombezi, maswali na maoni ya aina mbalimbali, mwaweza mkatupata kwa njia hiyo. Nakukaribisha sana katika mtandao wetu huu ili uje ujifunze. Kuna masomo mazuri bado yatakuja tena tena. Basi nikuombe popote ulipo, ufunike macho yako niombe pamoja nawe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa majira haya na wakati huu ambao umekubali tuwepo chini ya jua hili tukutangaze wewe. Libariki somo hili na uwabariki wasikilizaji wangu waliolisikia. Mungu, nikiwakumbusha kwamba nyakati hizi ni nyakati ambazo ni zama za mashindano. Zimeibuka elimu nyingi sana zinazomkana Bwana Yesu tena hadharani. Nikiwaonya hawa wapendwa ambao wamesikia hili somo kwamba wasisikilize mafundisho yoyote yadanganyayo, bali waishindanie imani, wamshindanie Yesu, wamkubali Yesu. Basi wabariki wote walionisikia kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen.